Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bile baba mtaalam fundi manyumba.
Yeah.
Alon.
Okay. Baba Levo, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na furaha leo tumefika hapa kwa siku ya wapendanao, na kwa mara ya kwanza kabisa nimetoka na mke wangu. Sipendi mke wangu kuonekana onekana sana mama yake na Ruby, lakini still zipo siku zake ambazo ni muhimu na yeye kuweza kuparticipate, kuungana kwa pamoja na pia umma umuone. Yeah, so I'm happy for that.
Baba Levo umependeza sana.
Kupendeza, nimshukuru sana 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 Sutibega ambaye ndo amesababisha hivi, lakini pia niwashukuru Magic Builders International, wao pia wamewezesha hali hii. Yeah.
Mke wako amevalishwa na nani Baba Levo?
Nasema ni Magic Builders International ndo wamewekeza hapa, lakini mimi nimevalishwa na Sutibega.
Sawa, wakati unaingia hapa shangwe limekuwa jingi sana. B Levo, B Levo.
Ni kawaida, unajua babake na Levo ni kawaida. Unajua mimi ndo mtu pekee ambaye nina msimamo, naweza nikasimamia kitu na mpaka kikawa. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na watu wengine. Umeona watu wengine ni kama anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, analilia kodi milioni 2, milioni 2 ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kununua chakula cha bata nyumbani 2M. Yeye analilia apewe na Harmonize alipe kodi. So that is, na hayo ni matatizo makubwa sana. So mimi niseme wazi, watu wasimame kwenye misimamo yao, lakini pia ni waambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bana? Kwa sababu kwa ninavyomuona H Baba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5 ukamwambia H Baba, hii hapa milioni 4.5 kammalize Harmonize, anaweza. Kwa jinsi ninavyomuona njaa inavyomzunguka. Umeona bana? Yes.
Ni moja tu ambaye amealikwa usiku wa leo, tunategemea kumuona.
Mimi sitegemei kama akija aje, lakini still anaonyesha ni mtu ambaye amevurugwa, ni kama mtu amevurugikiwa. So kwa mimi I don't care about that. Yes.
Sawa, Baba Levo umesema kwamba H Baba ni mtu wa ovyo na Diamond asipokee watu wa ovyo, lakini wewe ulionyesha mtu ambaye una ushawishi hadi pale na kusema unatamani atafanya naye collab. Labda alikuja pale kisnitch au kuna vitu ambavyo vinamwendelea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijitekenya au ukitutafutia sababu, sisi tunakupa sababu. Ndio tulivyoumbwa. Ukitutafutia sababu, ukitafuta sababu ya kumshambulia Baba Levo, anakupa sababu ili umshambulie. So that is. Kwa kifupi ni kwamba maamuzi alikuwa ameyajaribu kuyafanya, yalikuwa ni maamuzi mazuri ambayo yangeweza kumsaidia huko mbele katika maisha yake. Lakini kaja akapewa sijui milioni 1.800,000, karudi tena kaadi ni mtu ambaye ana haha, ndo tafsiri ya neno muhaho, ndo yeye. Umeona oh, that is yes.
Okay. Baba Levo ni mtu gani, mnazingatia kitu gani mtu kuja upande wa Wasafi?
Mimi simzingatii mtu chochote, cha msingi mtu awe shabiki wa timu ya Wasafi au anampenda Diamond, anapenda wasanii wa Wasafi, huyo ni shabiki bora. For all in all, I'm good, nimefurahi. Ngoja tukaangalie show. Mahaba ni nini?
Bwana, hebu zungumza.
Sorry, Baba Levo, before hajaondoka, nataka tusikie sauti ya Mama Ruby. Hatujawahi hata siku moja, leo mara kwanza umekuja naye Baba Levo.
Mama Levo.
Salimie tu Mama Ruby.
Marubi msalimie.
Waambie mambo zenu.
Mama Ruby, mambo kwa mzima.
Poa, inakuaje?
Ni kitu gani ambacho una enjoy kutoka kwa Baba Levo?
Inatosha, mnatoka nini? Aongea.
Mwembe naona hapa Kulungwa, pita mbele bwana. Wasafi Media, naomba mpite mbele, msiogope. Leo hakuna memo, sogeni tu mbele. Leo hakuna memo, hamna memo. Wengine mkae upande ule. Neli, your boss, mbele. Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo nipite huku. Pate picha pamoja na Maputo.
Asanteni sana sana sana. Nimetumia mbinu pia kujua wangapi hamjapendeza. Hili limenipa nafasi. Asanteni sana. Twende meza kuu kale keki pale. Burudani zinaendelea na mimi ni mjumbe wa muda tu wa zoezi hili la keki ambalo limekuwa likiendelea hapa ndani kwake Mheshimiwa Dr. Asad Abbas. Punde hivi wakati zoezi hili litaendelea pale chini, wapo walioandaliwa kuja kuwapandisha wasanii ambao wataendelea hapa na burudani hizi. Lakini niwakumbushe tu uwepo wake Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Moses, kule kusini tunamuita Nauye sisi. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mohamed Mchengerwa, shukrani kabisa za uwepo wake Mheshimiwa Kheri James, mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Hamisi Tale, nimeshamtaja hapa, Joseph Kusaga, mkurugenzi Clouds Media, Yusuf Nasoro, mkurugenzi ZBC, lakini pia Kasimu Abdul CEO. Kwa sasa Abdallah Hamisi Mbua, karibu sana. Macho kwa stage.
Mlimani City Music. The Gold Divas in the building. What up? How you guys feeling tonight? Mko tayari kwa ajili ya performance ya Zuchu? Mbona mmekaa kimya? Mko tayari? Naomba nitambue uwepo wa Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media. Diva mnayemwona hapa alitokea Clouds. Ni baba yangu. Makofi kwake tafadhali. Hayatoshi, makofi tena. Naomba pia nitambue uwepo wa Diamond Platnumz, bosi wangu ambaye alihakikisha anatumia zaidi ya milioni 50 mimi kuingia pale Wasafi Media. Makofi kwake. Lakini pia naomba tusimame tumpe heshima mtu muhimu sana ambaye anajoin na mimi hapa muda si mrefu. Naomba tusimame kwa heshima na taadhima tafadhali. Mko tayari? Huyu kijana anatoa zile za ndani kabisa. Ricardo Momo, please join me on stage. Makofi kwake tafadhali.
Thank you.
Mlidhania nani Zuchu? Eh?
Diva, leo nataka niwaimbie hapa.
Imba sasa, una sauti.
Mko tayari niwaimbie?
Imba.
Lakini si kazi yangu. Nataka nimlete kijana ambaye yeye ndo kazi yake na ni daktari mganga huyu.
Katika uimbaji.
Unajua ulimwengu huu vijana hasa si maskini huteseka na mambo mawili.
Yeah.